Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli pendwa ya Tiba za Asili Bongo Fasta. Naam, unatakiwa ukiguse hilo neno jekundu lililoandikwa subscribe na itatokea alama ya kengele, basi fanya kuigusa na utahakikisha hautopitwa na video zote zijazo, hautopitwa na taarifa zote zijazo. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Sasa hivi nimebezi kwamba naleta darasa kwa dawa ambazo special zinazopatikana katika maduka ya dawa za asili, ambao ukiingia katika duka lolote dawa za asili ukitaka basi unakuwa unaipata. Naam, jana nilileta darasa kwa mti ambao uitwao mwita, unga wa mwita, nikasema kwamba unapatikana katika maduka ya dawa za asili na watu wakalifuatilia. Pia vile vile leo naleta darasa kwa mti mwingine unaitwa mlipu, pia vile vile unapatikana katika duka la dawa za asili. Duka lolote ukienda kuuliza kwamba nahitaji dawa inaitwa mlipu, wanakuwa wanakuuzia. Kipimo kinaanza shilingi 500 kwa huku kwetu, labda sijui kwa huko kwenu inakuwaje. Naam, kipimo cha 500 tu kinatosha. Naam, tufahamu zaidi kuhusu huo unga wa mlipu una kazi zipi? Na msiganduke, nifuatilie mwanzo mwisho, na imani utajifunza mengi zaidi. Naam, kazi namba moja ya unga wa mlipu ni mvuto wa mapenzi. Na kwa wale wanaosumbuliwa na ishu za mapenzi, basi unatakiwa uende katika duka la dawa za asili ukanunue huo unga unaoitwa mlipu. Ukishaununua unga huo, utaandaa moto, mfano kama katika kitezo au katika kifuu. Ukishaandaa moto basi utautumia kuchota kidogo kidogo, unakuwa unaunyunyiza katika ule moto huku ukitia nia ya jambo lako unalolihitaji. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia kwamba unatumia hiyo dawa kwa lengo lipi au kwa jambo lipi, kwa sababu kuna wengine kwamba labda sengine kuna mwanamke anamtaka, lakini mwanamke bado anang'ang'ania tu misimamo yake ile ile, staki staki staki, mizungusho mingi. Basi hapo unatakiwa uyafahamu majina yake. Ushafahamu majina yake, basi utatumia kuchota tu kidogo, unakuwa unanyunyiza katika hiko kitezo cha moto. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni. Pia vile vile kuna wengine wanafanikiwa kwamba mtu anachoma leo hiyo hiyo mida kama hii na muda kama huu anachoma na mambo anakuwa anafanikiwa. Wengine yani wanatumia siku moja tu na anakuwa anafanikiwa. Kwa hiyo inategemea kwamba mwili wako uko vipi. Kama mwili uko fresh, inamaanisha huna nuksi mikosi, basi dawa inakuwa inajibu kwa haraka zaidi. Lakini kama mwili una nuksi mikosi, basi unakuta dawa ndo zinafeli. Vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine cha kuzingatia ni manuizo. Manuizo ni kitu cha muhimu. Manuizo hayatakiwi kupinda pinda, yani ile. Manuizo yanatakiwa yanyooke, ndio itafanya dawa zishike kwa haraka zaidi. Na pia vile vile ukisha nani hiyo dawa hiyo utaichota kidogo, utaanza kunuiza kwa kuanza kutaja jina lako asubuhi kabla jua kutoka pale, utaelekea ule upande ambapo jua linatokea. Utaichota, utaanza kunuiza kwa kuanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mlipo ni mvuto wa mapenzi, nami na kutumia dawa wewe kwa lengo la kumvuta, kumshawishi fulani bin fulani ashawishike, anipende, aniwaze, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, awe ananifikiria mimi, naanze kuinua simu yake kunitafuta popote alipo. Basi hapo unafanya vitu kama hivyo, muda huo unalombokeza kama hivyo, unakuwa unaiachia ile dawa taratibu, unakuwa umemaliza. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea kwamba nataka uitumie katika issue zipi, kwa sababu issues zinakuwa zipo nyingi. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo manuizo ni hayo. Kwa hiyo mwenyewe utayaboresha zaidi, kwa sababu mimi nimeenda tu ile in short, kwa hiyo utaboresha zaidi. Pia vile vile ukishatumia hiyo asubuhi na utatumia jioni, baada ya jua kuzama pale utaelekea ule upande ambapo jua linazamia. Manuizo ni hayo hayo. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia, unaweza ukakaa chini ukaelekea ule upande ambapo jua linazamia ukanuiza hivyo hivyo na mambo yakawa mazuri zaidi. Na usidharau, tumia na mambo yatakuwa mazuri. Ila kuna wengine wanatumia mara moja tu, anatumia mfano mida kama hii, tunachukulia mfano, anakaa labda zingine nusu saa, lisali moja, mambo yanatiki. Ila sasa ukitumia dawa hii, kwamba kitu kikubwa cha kuzingatia, utakiwe kumtafuta, bali yeye ndio atakutafuta wewe. Naam, kuna wengine labda saa nyingine katelekezwa, utakuta yani katelekezwa, yani ana watoto kibao, alafu mume ndio utakuta kakimbia, yani kamtelekeza, kakimbilia huko, labda saa nyingine maisha magumu, kapataka kumrudisha. Kitu kikubwa ni majina tu, ukiyafahamu majina yake na Basi utatumia na mambo yanakuwa mazuri. Na kuyafahamu ni kitu cha muhimu. Haiwezekani ukae na mtu mpaka unazaa watoto kadha wa kadha, umekaa muda mrefu ukose kumfahamu. Kwa hiyo utatumia tu majina yake hayo kutafanya na mambo yatakuwa mazuri. Vile vile tunakuja katika upande wa kukiziwa haja, kuthaminiwa, kusikilizwa. Pia vile vile yani anatofautiana ni manuizo tu, ufanyaji ni huo huo tu. Ila kama mwili wako una nuksi mikosi, dalili za nuksi mikosi maana yake kila unachokifanya kinakuwa kiendi, chuki za kila aina. Maana yake kama una nuksi mikosi unabidi uende katika duka la dawa za asili, mwambie nipe dawa inaitwa Mwinula. Akisha inauzwa 500 kwa huko. Akishakupa dawa inauzwa inaitwa Mwinula hiyo, utaanza kutia katika maji yako, utatia nia, utaenda kuoga. Baada ya hapo ndo utatumia hiyo dawa ya mvuto na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika masuala yote ya mapenzi sijui yani ndo yani manuizo ndo wanatofautiana, inategemea na hiyo swala lako la mapenzi kwamba liko vipi. Pia vile vile kuna wengine wale ambao wanataka kazi, wana apply sehemu tofauti tofauti, lakini wapi? Basi anza kuoga dawa ya kuondoa nuksi mikosi. Baada ya hapo ndiyo utatumia huo mvuto wako na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile wengine wanataka labda upendo kazini. Upendo kazini lazima uyafahamu majina ya bosi. Ukishafahamu majina ya bosi ndio utatumia kwa manuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mlipo ni mvuto wa mapenzi, nami leo nakutumia dawa wewe kwa lengo la kumshawishi bosi wangu fulani bin fulani ashawishike, anipende zaidi, anionekane, nivume, nikubalike kuliko watu wengine wote. Na ikiwezekana basi hata akuweke katika kitengo kilichokuwa kizuri kizuri, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni manuizo yako tu na mambo yanatiki kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo tumia, mambo yatakuwa mazuri. Katika utumiaji unaweza ukatumia popote, kwenye biashara, porini, nyumbani, chumbani. Lakini dawa hii ya jana ile inatumika katika kupuliza, lakini ya leo inatumika katika kuchoma. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zinaingia katika kupuliza na inaingia katika kuchoma. Pia vile vile dawa hii ni faida nyingine, ni mvuto mkubwa wa biashara. Na kwa wale ambao wanaanzisha biashara utakuta wateja wanakuja kujivutavuta, kwa sababu sasa hivi kuna asilimia hata 99 au 90 wafanyabiashara wengi wanakuwa wanajichanganya kwa maana wanakuwa watu wa kuuliza uliza, kuhangaika sehemu nyingi nyingi, hususan huko kwa wataalamu, kwa mashehe, kwa mapadri, lengo wapate wateja wengi wengi. Ndio maana unakuta watu waliotoka mikoani, akina Muha, akina Mangi, utakuta wakija huku wanakuwa yani wanashika sana, yani wanauza hatari, kwa sababu kuhangaika na wanahangaika sana watu wao. Wengine vile vile kuna masuala ya kuweka misukule watoto kwa lengo yani mtu yani upate mali zaidi. Wapo watu wao, utakuta mtu anauza yani muda mwaka tukafungua duka, basi utakutani hayo mafanikio ambayo anayoyapata duka hilo, basi utakuta anazalisha maduka hata mawili mengine. Yani wewe mpaka unajiuliza da, yani mie duka yenyewe ukubwa ni huo huo. Basi ndio vitu kama hivyo. Kuna mambo hasa hivi ya kishetani zaidi. Wengine frimaso, vitu kama hivyo. Ila sasa wewe tu unaweza ukatumia tu mivuto yako hii ya kawaida tu, mambo yakawa fresh. Hata hao wateja ambao wanakuja kwa uchache, unatakiwa ndio hivyo hivyo ulizike, ila kitu kikubwa atakuwa ufanye ubunifu katika biashara zako. Naam, katika masuala ya biashara utachota huo mlipo, utaweka, utaandaa kitezo chako cha moto, utakuwa unachoma kwa manuizo husika kwa kutaja jina lako, mi fulani bini fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii, we mlipu ni mvuto wa biashara, nami nakutumia mti wewe kwa lengo la nahitaji wateja waje kadha wa kadha katika biashara yangu kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi na mimi niweze kuzipata riziki hizo. Muda huo huku unalombokeza na unaiachia dawa hiyo mdogo mdogo. Kulombokeza ni manuizo hayo, afu na muda huo unaiachia dawa hiyo mdogo mdogo katika huo moto, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, ila nategemea mwili wako uko vipi. Kama mwili uko fresh unaweza ukachoma leo, kesho ukashangaa mambo yanaanza, ila wateja wataanza kuongezeka mdogo mdogo.
So tumie leo, kesho yani ukute wateja labda saa nyingine 100, 50, 70, yani wanakuja tu, yani upunziki kuuza. Yani utakuwa uende yani ule mdogo mdogo, wateja wanaongezeka mdogo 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 mpaka baadaye utakuwa wanachanganya zaidi. Ndio kama hivyo. Naam, nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Mimi nasema asante sana, tukutane kwa madarasa yajayo. Kila siku ya Mungu nitakuwa na upload darasa moja katika chaneli ya Bongo Fasta. Asante.